Kampuni hiyo iliyo na makao yake jijini Mombasa wameanza kusambaza tukutuku hizo mkoani hapa ili kufungua ushindani na makampuni mengine yanayotumia tukutuku za mafuta. Kulingana na Imran Sonji ambaye ni muuzaji na msambazaji wa tukutuku hizo eneo la Diani, kaunti ya Kwale, amesema ni wakati sasa kusahau matumizi ya mafuta.
Na hiyo ni tuktuk ya stima tumeileta kutoka Changamwe, Mombasa, na tunajaribu kuzileta hapo Diani watu wazipate tuktuk ya stima, na hizo bei za mafuta zinaenda juu, so hao watu wasichomwe na hizo mabei, au sio? Hiyo tuktuk ya stima inachukua masaa 6 kujaza betri na inaenda kilomita 100 kama betri zimejaa.
Aidha, Sonji ameongeza kuwa tuktuku hiyo iko na uwezo wa kubeba watu zaidi ya 6 ukilinganisha na za kawaida.
Ndio, inabeba watu 8 kwa sababu hiyo bench ya dereva ni kubwa zaidi, so ni 3 hapo mbele pamoja na dereva, alafu 3 nyuma, 3 nyuma, so ni kama seat 8.
Vilevile Sonji akisifu kampuni hiyo kwa kutilia maanani swala zima la utunzaji wa mazingira nchini.
Environment inasaidia sana kwa sababu hizo ma diesel na petrol zinatoa fumes na unazi inhale na uhai wako inakuwa fupi. Sisi tunajaribu kufanya clean energy, ndio maana nimechukua kwa color ya green. It's green energy, it's clean energy, and we are trying to get people to convert and change their approach and mindset.
Kwa upande wa madereva wa tuktuk wamesifia ubunifu huo licha ya kusema kuwa gharama yake ni kubwa. Pia wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuwashika mkono ili waweze kupata tuktuk hizo.
Naona ni kama zitasaidia kiasi, kwa sababu ukilinganisha saa hii mafuta iko juu, hata ukizunguka hakuna vile unapata faida ya mara moja. Na pia ni nzuri zaidi vile ziko silent, zinapunguza mji kuwa na utulivu kiasi kushinda zile tuktuku za petroli na diesel zina kelele zaidi. Pia siti zake ni nyingi zaidi, iko na nafasi na ni nzuri pia kwa ukamilifu. Serikali kama ijitolee, isimamie vijana kwa wingi zipate hizi tuktuk ili tupunguze kelele mjini na tupate ajira kwa wingi.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Shoka Juma.